Mmoja kati ya watoto wazuri warembo, of course Rita ni moja kati ya watu ambao ni maarufu lakini pia ni warembo kwa namna yao. Sasa kuna hii clip hapa nataka nikuwekee umsikilize Juma Lokole Mbea bwana huyu wa Instagram huko, usikilize kitu ambacho anakizungumza bwana. Anasema kwamba Rita alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Billnass, lakini pia aliwahi kumwomba pesa ya kodi Billnass na vitu kama hicho, baadaye wakaja wakazinguana na kuachana na vitu kama hizo. Sasa ikapelekea mpaka Nandy kutokuwa na mahusiano mazuri na Billnass na vitu kama hizo nini hivyo. Na lakini pia tunafahamu kwamba Rita pia aliwahi kuwa na mahusiano na Nasibu, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia aliwahi kumuomba pesa ya kodi, namzungumzia Diamond. Sasa watu wengi wamekuwa kujaribu kuzungumza wakisema kwamba hivi inakuwaje Rita kila mwanaume ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano kwamba yeye anakuwa ni mtu ambaye anazingatia kodi, kwamba hela ya kodi na vitu kama hizo. Sasa kumekuwa na baadhi ya comments nyingi sana watu wakisema kwamba inabidi Rita atafute mubaba akae naye atulie. Wengine wakanasema kwamba inabidi Rita atafute pesa ili aweze kujenga nyumba ili asisumbue watu kuhusu issue za kodi na vitu kama hizo. Sasa nakokea video hapa ya Juma Lokole akiwa anazungumza kuhusu hii scenario, alafu wewe utaniambia mtazamo wako ni upi juu ya hichi kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole. Tunaripoti Sharks na hii ni Kasako Media. Chao.
Sasa hivi ukiangalia bank statement ya Zuchu na huyu mzuri anajiita Rita, vitu vile havilingani, vitu
Umesema ameomba kodi Billnass.
Kamwomba kodi Billnass. Kamwomba kodi Billnass. Nandy kaona. Kwanza pale kwenye kibao kata cha Nandy aliitwa kwa ajili ya kusutwa. Aliitwa mwenyewe, mimi ndo naomba alikuwa ajui. Aliitwa pale na sare akapewa kwa ajili ya kusutwa na Faima. Alikuwa anatoka na Rayvanny.
Hiyo exclusive.
Kaachwa na Billnass, kaenda kwa Rayvanny.
Kaachwa na Billnass kwamba alikuwa na Billnass.
Sasa kumbe alikuwa naye. Si ndio maana kumwomba kodi, alikuwa na date na Billnass.
Kwa amedate na Billnass?
Billnass aka tarara mpale kaona, shughuli kaiona. Kampigia simu, ndio ugomvi lilipoanza. Sasa kisa cha ugomvi wa Nandy na Faima ni Faima alikuwa shoga yake Rita. Kwa hiyo aliona kama Faima na Rita lao hili ndo akawachenjia. Faima kaenda akajishusha akamwomba radhi, maisha mengine akafanya nini? Yakaenda urafiki ukarudi baada ya kusikia kwamba kapita na Rayvanny.
Akaona achana.
Akaona, huyu mtoto.
Sasa msema Faima na Rayvanny wapo pamoja.
Wako pamoja. Anavumilia naye kama vita maji maji.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.